Lakini kwa ajili ya msimu ujao mwalimu ameshaanza kutazama namna ambavyo atatengeneza kikosi kwa ajili ya msimu ujao. Ziko tetesi za hapa na pale kuhusiana na aina ya wachezaji ama aina ya nafasi ambazo anazihitaji kwenye timu yake zinazungumzwa.
Ya, nilibahatika kuzungumza na mtu wa karibu na baadhi ya wawakilishi na viongozi wa klabu ya Simba. Akanipa mchapo, akaniambia kocha wa Simba Fadlu Davids Rahman,
Ndio,
Fadlu Rahman Davids ni kwamba kwenye eneo la beki wa kati anataka nyongeza ya beki wa kati, na eneo la kiungo mkabaji anataka kiungo mkabaji. Anapenda namna ambavyo kiungo mkabaji anakuwa combative midfielder, namna ambavyo ana win sana mipira kwenye timu. Amemuidentify kama Augustine Okejepha kama soft player kwenye idara hiyo ya kupora mpira. Kwa hiyo upo uwezekano huenda Okejepha atatoka Simba msimu ukimalizika, ili kocha aweze kumreplace na kiungo mwingine mkabaji. Lakini eneo la tatu ambalo aligusa ni eneo la mshambuliaji wa kati. Eneo la mshambuliaji wa kati, nakumbuka last week niliripoti hapa kuhusiana na swala la Simba kumuulizia tu Jonathan Sowah wa Singida Black Stars, na uzuri Masanza siku mbili zilizopita alikuja alithibitisha hilo swala. Sasa chanzo changu kimeniambia kocha wa Simba Fadlu Rahman Davids anamhusudu mshambuliaji wa Azam raia wa Colombia Jhonier Blanco mwenye miaka 24 ambaye mpaka sasa Azam FC kwenye mizunguko ya michezo 19 amefanikiwa kucheza dakika 449, ni sawa na michezo mitano.
ndio.
Na yeye ameshafunga magoli mawili na assist moja, kahusika kwenye magoli matatu kwenye michezo mitano, si namba mbaya kabisa. Sasa anapenda aina yake ya uchezaji. Hajasema Fadlu kwamba anamtaka Blanco kama top target striker, hapana. Anamhusudu hivyo, anamfuatilia namna ambavyo akipata nafasi Azam anamtazama. Yawezekana atataka amlete Simba, hilo ni swala la baadaye, lakini kwa wakati uliopo hakuna hizo ofa wala hawajamuulizia Azam, ila yeye anamhusudu yule striker. Sasa huenda atafikiria hivyo, ni swala la kusubiri na kuona, ila alivyomtazama Blanco akasema ana vitu vingi ambavyo mimi navitaka kwa mshambuliaji ambavyo huyu anavyo.
Sawa.
Wilson, Blanco ikitokea kama anachosema Abisai, nafasi ipo na mwalimu anamuhusudu aweze kutoa Simba. Ona kama mshabiki wa Simba anaweza kashangaa hivi, Blanco yupi kwa lipi?
Yeah, of course itashtua na the fact kwamba Blanco mwenyewe Azam FC hapata nafasi ya kucheza,
Mm.
yani kama mwalimu Tausi imefika nafasi anamtumia a force number 9 Nasro Sadun, Jhonier Blanco yuko amekaa bench. Sio tu itawashangaza mashabiki wa Simba, hata mimi mwenyewe binafsi
Itakushangaza.
yani itanishangaza sana kwa sababu Jhonier Blanco sioni kama ana utofauti sana na Ateba kwenye namna ambavyo anacheza, kwenye namna ambavyo kitu ambacho anaweza kuofa kiwanjani, sioni kama yuko na utofauti sana na Ateba.
Kuna vitu anakosa.
Sasa so kwa hiyo itastua. Itastua.
Sawa, tuwashukuru sana Yes kwa wakati huu, na kama ambavyo nimekuambia bwana, tuko
Sa ya timu ya taifa ya Brazil wakipata ushindi. Kuna mechi nyingi ambazo tutakuja tuweze kuzitazama zikiwa zinapigwa katika kuwania kufuzu kombe la dunia, lakini pia Ulaya kule nimekuambia kuna mechi ambazo pia zinapigwa kwa sasa, lakini pale mwanzo tulikuambia kuhusiana na NSSF, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF unayo furaha kubwa kutambulisha kampeni ambayo inaendelea. Ndio
Mechi ambayo Benni McCarthy alikuwa kwenye benchi pale, mchezo mechi yake ya kwanza akiiongoza Harambee Stars.
mechi yake ya kwanza.
Kenya walifungwa mabao 2-0. Dakika ya 55 Musa Barrow na Minte yule Brighton. Kenya wakafanya mabadiliko, Ayunga kaingia na Mohamed Bajaber yule winga ambaye anacheza ligi ya Kenya.
Huyo alioingia Ayunga ama Olunga?
Ayunga.
Kuna mtu mwingine anaitwa Ayunga.
Jonah Ayunga.
Hatari huyo.
Walivyoingia hao wawili walikuwa game changer kwa sababu goli la pili la Kenya la kusawazisha alifunga Mohamed Bajeba, huyu ambaye ukimtazama na asili ya Kiarabu hivi, winga anacheza winga ya kushoto, alikuwa na mechi nzuri from the bench, akawa amefungia goli la pili baada ya Michael Olunga anayemsema wewe kufunga bao dakika 69, striker wao huyu ambaye tumemzoea kumuona hapo. Sare ya bao 2 dakika 75. Katika dakika za kusisimua, dakika 84 Kenya wanaruhusu bao la tatu la Musa Bara ambaye aliwafunga bao la kwanza, inakuwa 3-2, zikaongeza dakika 6. Wakati zimeongeza 6, mimi nikamwambia mtu, hebu hamisha mechi ya Kenya kule Ujerumani na Italy, mapumziko tayari, turudi. Tumerudi kule. Naangalia kwenye live score 3-3. Sekunde yani 6 zimetimia, dakika zilizoongezwa, Kenya wamesawazisha dakika za mwisho. Na aliyesawazisha anaitwa William Wilson, lakini sio mtoto wa mzee wa Jambini. Ana mtoto kama huyo kwa sababu huyu ana miaka 23. Kwa hiyo sare ya bao 3, kitu ambacho nimekipenda sana ni ile fighting spirit ya Kenya ambayo Benni McCarthy amewaambukiza kwa hizi siku chache. Wachezaji unaona wanacheza wanasema sasa hawa wanachezea national team.
Au lipigwa.
Wanachezea Si vibaya mno. Wanachezea national team kwa hii spirit ambayo wanapambania matokeo hapa, hawataki kukubali wanafungwa mpaka mwisho, wapo away.
Ndio.
Hii sasa ndo national team inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo McCarthy ameanza vizuri, hata kama hajashinda, kwangu kuna vitu positive vingi vimetokea kwenye hii mechi
Na of course comeback ya goli 3 tena ugenini kwa Kenya inaweza kuwa na hisia za ushindi. Yaani unajihisi kama umeshinda.
kabisa.
Na Gambia wao ni mechi sare, lakini unaweza kujihisi kuwa kwenye nafasi ya wamepoteza mechi.
Wamefu.
Umeelewa? Kwa sababu mimi baada ya goli 3 pale nikasema hii ngoma imeisha.
Kabisa.
Unajua hii ngoma imeisha.
Nilibadili kabisa channel.
Na tena unabadili. Lakini wanaume wamepigana vya kutosha, wamepigania bendera ya Kenya. So mchezo. Kuna mtu mmoja anaitwa Ismail Gonzalez. Acha. Hatari huyo mtu. Umeelewa? Udambu wa kutosha. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri wa kocha Ben McCarthy. Najua mategemeo na matarajio kwake ni makubwa sana. Wakenya wanategemea makubwa kutoka kwake. Naye mwenyewe ana nafasi ya kuprove kwenye football ya Kiafrika. Unajua kule South Africa ameshapigwa chapuo sana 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 sana. Kwamba baada ya kuwa timu haiwezi kumweka mtu kama Pitso, Rulani yuko huko. Unazungumza coaches ambao kwa sasa wako juu South Africa. Timu bado imeendelea kuwa kwenye mikono ya wageni. Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anapigiwa chapuo pale ndani, unajua akatoka akaenda kupata nafasi kule Man United kama kocha wa washambuliaji. Hiyo ndio ikazidi kuongeza wa South Africa wengi kumtaka kwamba kama tuna mtu ambaye anaaminika na anapewa nafasi Manchester United, kwa nini sisi timu yetu inasuasua, hatutaki kumwamini?
Ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kama naye ana point ya kuprove kwamba nyinyi nyumbani hapa mmeona cha nini, wenzenu wameona watakipata lini, na sasa anawapa mafanikio.
Watakipata lini?
Yeah.
Baadhi ya nyota.
Ukitazama kikosi cha Kenya, nimeona mchezaji ambaye alianza jana anayecheza ligi ya nyumbani ni mmoja tu, Rooney Onyango anayecheza Gor Mahia, lakini wengine wote wanacheza nje ya Kenya. Inaweza kuwa ni mtazamo wa mwalimu mpya ama ni wachezaji wanaocheza nje hao walioanza kwenye kikosi walikuwa bora zaidi, kwa sababu wako watu wanaocheza nyumbani. Kwa mfano Duke Abuya pia anacheza Tanzania, hachezi Kenya, aliingia kipindi cha pili. Kwa hiyo kwenye ile nguvu ya kipindi cha pili Abuya pia aliongeza kwenye kikosi cha Kenya.
Unapanga hivyo kutokana na performance zaidi. Inapotokea huyo mchezaji anacheza ligi ya ndani afu na hiyo performance ndo baadaye inaonekana hivyo. Lakini sitaki kuamini coach anaweza kusema mechi hii inaenda na wachezaji wengi wanacheza ligi za ndani, mechi hii inaenda kucheza na wachezaji wengi wanacheza ligi ya nje. Inawezekana mna viwango vinavyofanana, ila added advantage yako ni hiyo exposure. Kwa hiyo nataka umatch na exposure ya opponent. Kwa hiyo kwa unachokisema nimekiona kwenye timu ya McCarthy, lakini kama kuna kuwin saikolojia vizuri, hawa wachezaji wanacheza ligi za ndani huwa wanapata nafasi finyu na si wa kupewa Kipaumbele zaidi ukifananisha wachezaji wanacheza nje ya nchi. Sasa kwenye kuwa win mentality, ukiwapa hawa nafasi unawapata kabisa na wanakutumikia. Introduction ya Duke Abuya kwenye midfield alipoingia sio mchezo. Pace yake, ability ya kwenda na kurudi. Kenya ilikubali Gambia kuwa bwana, wewe una wachezaji wa kina Minteh, wanacheza Brighton, una wachezaji wengine au kina Musa Barrow, sisi tuta defend, tuko away, lakini tukipata mpira kuhusu counter attack tuachie. Na walikuwa very wana threat kubwa sana kwenye hiyo transition ya haraka, na magoli yao yote yame reflect kwenye hayo aina hiyo ya uchezaji. Kwa hiyo kujibu hilo swali lako, yes, naona ni sababu za kiuwezo, hiyo inakuwa kitu cha kuangalia baadaye.
Sawa, Wafaransa mpo?